Anasemaje juu ya kikosi chao?
Wanao sana.
Mipango inaendelea vizuri. Mwalimu amewapa nafasi apumzike, na baada ya kuwa amepumzika leo wataingia mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Mtibwa. Mechi zote hizi mbili tunaziwekea ujazo mkubwa sana kwa sababu lengo la kuchukua taji limekwisha timia. Kwa sasa hivi lengo ni kwamba tumalize msimu bila kupoteza mchezo, kwa maana msimu wa ligi tumalize bila kupoteza mchezo. Kwa hiyo mchezo wa Mtibwa tumeutolea macho sana, lakini pia tumalize msimu wa mashindano yote ya ndani bila kupoteza mchezo. Ndio maana pia tunatoa macho makubwa sana kwenye mchezo wetu dhidi ya Coastal Union kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Sisi kwanza sio klabu ya hisani kwamba timu zinazotaka kushuka zipandie Yanga au zitokee Yanga. Sisi sio klabu ya hisani kwa maana hiyo ya point. Sisi ni klabu ya mpira na tunakwenda kucheza mpira. Kila mtu akapambane na hali yake uwanjani, afie uwanjani. Kama wanataka point 3 kutoka kwetu wakapambane uwanjani, waje wafie uwanjani. Kama wanahitaji kubaki ligi kuu, maana yake wangeweza kupambana tangu mwanzo, sio mje mpambanie mwisho eti kwa sababu mnakuja kukutana na Yanga. Hilo waliondoe mawazoni kwao. Na hatuwaangalii kwa jicho la huruma, tunawaangalia kama wapinzani wetu kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Aendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu ili tusipoteze mchezo wote kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Yote haya tulikuwa tumeyatarajia na tulikuwa tunayapanga. Yote tulikuwa tunayatarajia na tulikuwa tunayapanga. Sema tutafika kwenye kilele cha mafanikio makubwa zaidi ambayo hayajawahi kufikiwa na timu nyingine yoyote ya Tanzania. Kwanza tutakuwa tumecheza msimu wote wa mashindano ya ndani bila kupoteza mchezo. Hii rekodi hakuna timu ambayo imeweka. Kuna timu zimecheza ligi kuu Tanzania bara bila kufungwa, lakini mashindano mengine zimepoteza ya ndani. Zilipoteza FA, zingine zilipoteza hivi. Lakini sisi maana yake ni kwamba tumecheza msimu mzima wa mashindano ya ndani bila kupoteza mchezo. Endapo tutaushinda mchezo wa mwisho dhidi ya Mtibwa, tutashinda mchezo wa fainali dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo hii tunataka tukai maintain iwe rekodi, na itakuwa ni rekodi ya kipekee ambayo haijawahi kutokea kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara au kwenye mpira wa Tanzania.
Mnacheza Jumatano, mna siku mbili hapo kwenda kucheza mchezo wenu wa FA dhidi ya Coastal Union. Ni mchezo wa fainali na tunajua fainali inakuwaga ngumu kwa namna na moja ama nyingine. Siku mbili hizi za maandalizi zinawatosheni kwenda kufanya vizuri katika fainali?
Tumekuwa na maandalizi ya jumla ya msimu mzima. Tumekuwa na maandalizi ya jumla tangu tulipotawazwa kwa mabingwa baada ya mchezo wetu wa Coastal Union kuelekea kwenye mchezo wa fainali. Mechi hii imekaa vizuri kabisa kikanuni. Hakuna sababu yoyote ya kusema sijui mkae wiki moja, wiki mbili kujiandaa. Pengine hata mnaweza mkawa mmeluzi appetite yenyewe. Ligi inakwisha tarehe 29, tarehe 2 fainali. Kama ambavyo tungeweza kucheza mchezo wa ligi tarehe 29 siku ya Jumatano na Jumamosi tukaenda kucheza. Na haijatokea mara moja. Kuna mara kadhaa ambazo tumecheza Jumamosi tukaenda kucheza Jumapili, tukaenda kucheza Jumatano, au tumecheza Jumatano tukaenda kucheza Jumamosi. Kwa hiyo mchezo upo sawa sawa katika muda ambao unakubalika kikanuni kimataifa. Maandalizi yetu yatakuwa intact kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Na tayari huwezi kumwandaa ng'ombe leo ukasema leo leo kesho mnada ndo atanenepa. Itakuwa unawadanganya watu. Kikosi chetu kimeandaliwa tangu mwanzo wa msimu, ndio maana tumepata matokeo mazuri yote haya. Kwa hiyo huko Arusha sio kwamba tunaenda kufanya kitu kipya kabisa, hapana. Mchezo utakuwa ni ule wa dakika 90, unless ikizidi itakuwa 120 labda na penalty. Mchezo utakuwa ni wa finali. Technique za finali ndio zile ambazo tumecheza kwenye nusu finali jijini Mwanza. Kwa hiyo hamna kitu ambacho tunaweza tukasema kitakuwa kigeni sana kwenye mchezo huo.
Hassan Bumbuli huyo, afisa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africans.
Jibu vizuri sana.